Narendra Modi ambaye ni waziri mkuu wa India amehutubia bunge la Israel Knesset akisisitiza uhusiano thabiti na usiotetereka kati ya India na Israel. Katika hotuba yake ya kihistoria, Modi amesema kuwa India inasimama na Israel kwa udhibiti na kwa imani kamili. Kauli hiyo ilipokelewa kwa shangwe na wabunge waliosimama kuonyesha kuunga mkono. India imethibitisha mshikamano wake na Israel, ushirikiano waimarishwa katika usalama, ulinzi, biashara pamoja na mapambano dhidi ya ugaidi. Modi alilaani mashambulizi ya Oktoba 7 ambayo aliyaita ni mashambulizi ya kinyama. Alisisitiza kuwa hakuna sababu inayoweza kuhalalisha mauaji ya raia ama ugaidi. Modi alieleza kuwa hakuna hoja yoyote inayoweza kuhalalisha ugaidi, akisisitiza dhamira ya India kushirikiana na Israel katika kulinda amani na usalama wa kitaifa. Ziara hiyo inaashiria kuimarika kwa ushirikiano wa kimataifa na kuongezeka kwa imani kati ya mataifa hayo mawili, hasa katika masuala ya ulinzi, biashara, diplomasia ya kimataifa. Je, ushirikiano huo utaathiri vipi siasa na usalama wa Mashariki ya Kati? Hayo yamejiri huko Israel kwenye bunge kuu la Israel ambalo wanaliita Knesset, ambalo waziri mkuu wa India ameweza kuhutubia mambo hayo. Kim Jong Un ameshinda uchaguzi wa hivi karibuni wa Korea Kaskazini kwa kupata 100% za kura. Taarifa zaidi kuhusu uchaguzi wa Korea Kaskazini inashangaza. Lakini hivi ndivyo mambo yanavyokwenda nchini humo. Mgombea mmoja katika uchaguzi wa Korea Kaskazini. Karatasi ya kupigia kura huwa na jina la mgombea mmoja tu aliyethibitishwa na serikali kwa kila jimbo. Kupiga kura ni lazima. Karibu kila mwananchi mwenye umri wa kupiga kura hufika vituoni. Kutopiga kura huchukuliwa kama kitendo cha uhaini au usaliti dhidi ya nchi. 100%, matokeo ya 100% ya kura za ndio ni jambo la kawaida nchini humo. Mpiga kura akitaka kumpinga anapaswa kwenda kwenye chumba maalum na kufuta jina la mgombea, jambo ambalo ni hatari haswa, kwani linafanyika mbele ya maafisa wa serikali. Lengo la uchaguzi. Uchaguzi huu hautumiki kama kubadilisha uongozi, bali njia ya serikali kuhesabu wa idadi ya watu wake na kuhakikisha uaminifu na utii kwa wananchi dhidi ya viongozi. E bana, tukielekea huko Brazil ambaye nyota wa timu ya Madrid ambaye si mwingine ni Vinicius Junior. Nchini Brazil, mjadala mzito unaendelea kuhusu pendekezo la sheria jipya maarufu kama sheria ya Vinicius Junior, likichochewa na kuongezeka kwa matukio ya ubaguzi wa rangi katika viwanja vya soka. Sheria hiyo imepewa jina la nyota wa Brazil Vinicius Junior ambaye amekuwa akilengwa mara kadhaa kwa kauli ya vitendo vya ubaguzi akiwa uwanjani, hasa alipokuwa akichezea klabu hizo za Ulaya. Waamuzi watapewa mamlaka ya kusimamisha mara moja mechi endapo kutatokea malalamiko au tukio la ubaguzi wa rangi. Kutakuwa na mafunzo maalum kwa waamuzi, wachezaji na viongozi wa klabu kuhusu namna ya kushughulika matukio ya ubaguzi. Kuanzishwa kwa kampeni za kitaifa za elimu kwa umma ili kupinga ubaguzi katika michezo, kuwekwa kwa utaratibu rasmi wa kuwabaini na kuwachukulia hatua kali wahusika wa vitendo vya kibaguzi. Wadau wengi wa soka nchini humo Brazil wanaona kuwa huu utakuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa katika kulinda heshima na utu wa wachezaji viwanjani. Je, sheria ya Vinicius Junior Itakuwa suluhisho la kudumu dhidi ya ubaguzi kwenye soka la Brazil? Hilo ni swali kwako.